Utakuwa na mapungufu yaliyozidi kiwango cha kutokutambua kwamba kuna vitu huvijui. Amen. Ndio maana sisi tunapokuona wewe ni binadamu wa kawaida sana. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni wa kawaida mno. Kwa hiyo unapojiona wewe ni tofauti na wenzako, ni ulimbukeni tu unaokusumbua. Lakini kiukweli wewe ni mtu wa kawaida sana. Na ndio maana fuatilia uumbaji wa Mungu. Mungu ameziweka principle za mwanadamu kuishi hapa duniani, huwezi kuzikiuka. Ziko pale zinatuongoza. Ndio maana angalia, kila mwanadamu hakuna anayeishi tofauti na mwenzake. Wote tunafanana, tofauti ni rangi za namna tunavyoishi, lakini wote principle ni moja. Wewe angalia, wanaume punga mikono. Principle aliyotupa Mungu wanaume hasa wa Kiafrika na mabara mengine ni kuvaa suruali moja tu. Hata uwe na suruali 300, hizo zingine ni wewe kwenye kabati lako, lakini barabarani tutakuona na suruali hii. Huwezi ukasema mimi tajiri navaa suruali 6, utakiuka principle. Principle ni suruali moja. Kwa hiyo mwenye kauka ni kuvae na mwenye suruali 300, wote suruali ni moja. Kitakachotofautiana ni rangi za suruali na mashono ya suruali, lakini suruali ni moja tu, huwezi ukakiuka. Ndio maana tunawashangaa makondakta wa daradara wanapovaa suruali mbili wanaonekana kama wametoroka Mirembe, kwa sababu principle ya mwanaume ni suruali moja, shati moja, tai moja. Ndio principle. Na wamama huwezi ukafunga vitambaa viwili, principle ni moja. Huwezi ukavaa magauni mawili, ni moja. Kwa hiyo uwe nayo mengi, uwe nayo kidogo, principle ya Mungu ni moja. Amen. Jenga jumba la kifahari, vyumba 300, principle ya Mungu unatakiwa kuishi kwenye chumba hiki. Hivyo vingine hangaikia wengine, lakini chumba chako wewe ni kimoja. Huwezi kusema na vyumba 300 leo nalala hapa, kesho kule, kesho utakuwa panya. Kwa sababu kikawaida unatakiwa kulala kwenye chumba kimoja. Ndio principle ya Mungu. Na Mungu alituandalia vyakula vya aina moja. Ukikiuka utaratibu, mchungaji, unaadhibiwa. Ndio maana ukisema mimi nitakuwa nakula nyama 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 nyama, unaadhibiwa. Unaenda kwa madaktari wanasema oh, umekiuka principle, punguza kula nyama. Ukisema mimi nitakuwa nakula sijui vitu vya nasa, hey, punguza nyama, kula mboga za majani, ili tuonane uswahilini kugombea sukuma. Wewe unaishije huku na nyama kila wakati? Utaambiwa. Na ndio maana wale wenye fedha nyingi walikiuka utaratibu, wamefungiwa kula nyama, wamefungiwa mayai, wamefungiwa sukari, wamepewa adhabu ya kifungo kwa sababu walikiuka principle. Amen. Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa kawaida tu. Mwambie ukikiuka principle unaadhibiwa. Ndio maana wale ambao wanasema mimi nitakuwa sitembei kwa mguu, nini ni gari kila wakati, daktari atakwambia hey, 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 hey. Fanya mazoezi ili tukutane barabarani Uswahili na wewe unatwanga kwa miguu. Usikiuke principle. Principle ziko pale pale. Kwa hiyo mwanadamu yeyote Mungu ametuweka kwenye level moja. Kinachokusumbua ni ulimbukeni. Ndio unajiona wewe ni tofauti na wengine wote. Unajiona uko tofauti na hapana, Mungu ametuweka tuko sawa. Amen. Na una mapungufu ambayo yanahitaji wanadamu wengine wa kukamilisha. Ndio maana nilisema pale, unakuta huyu ni daktari anafanya operation paka ya kushona watu, kufanya nini, lakini viatu vyake vikibanduka anapeleka kwa mshona viatu. Hasa unajiuliza, kama unashona mpaka utumbo wa mtu, unashona mpaka tumbo la mtu, kwa nini usishone viatu vyako? Unakuta huyu ni mtaalamu, ni fundi wa jambo hili, lakini kuna vitu vinamshinda, anapeleka kwa wenzake.
Kabisa, anapasua mpaka ubongo, ila redio yake imeharibika, anapeleka kwa fundi redio. Unaweza kama una uwezo kutambua mishipa kwamba huu ni wa ufahamu, huu ni wa nini, unaunganisha, unashindwaje kwenye waya za redio kwamba hii fuse imeungua hapa? No, kila kitu kinahitaji mwingine. Amen. Ndio maana wafanya biashara mko hapa, huwezi kuuza kila kitu. Kila kitu huwezi. Ndio maana duka lako litameja mashati, suruali, t-shirt. Mwingine hapo vyombo vya ujenzi, makufuli, si vitu gani, vitu gani. Mwingine pale ana duka la madawa, si na kaka. Ili wewe wakinunua kwako upeleke pesa kwenye duka la madawa. Wa duka la madawa apeleke kwenye duka la shati. Wa duka la shati apeleke kwenye masuruali ya majinsi. Wa masuruali ya majinsi akapeleke kwenye mashati ya dukani. Sio kila mmoja anamhitaji mwenzake, huwezi kuuza kila kitu. Hata ukienda supermarket kuna vitu havipo. Utatakiwa uje uswahilini kuvifuata. Kwa hiyo kila mmoja anamtegemea mwingine. Kwa hiyo ukishafikia ufahamu huo, ndio maana pale nimeweka neno moja muhimu sana. Mnyenyekevu ni mtu anayejitambua. Unajua kujitambua ni level ya juu. Moja ya vitu tulivyofeli wanadamu ni kujitambua. Na hii kujitambua haitokani na uwezo wako wa elimu na nini. Ndio maana unakuta kuna mijitu ni misomi ila halijitambui. Unakuta ni profesa linakunywa viroba, linakwenda, yani halijitambui kwamba limefikia level gani. Unakuta mtu ni msomi anapiga mke wake anang'oa mpaka meno. Ndipo unapotambua kujitambua ni level ya juu, ni elimu isiyopatikana darasani, ni neema ya Mungu ishuke ndani yako kukupa level ya kujitambua. Mwambie jirani yako unajitambua. Kujitambua ni level ya juu ambayo watu wengi tumeishindwa. Ngoja nikupe mifano michache. Ni wanaume wachache sana wanaojitambua kwamba wao ni mababa wa familia. Wengine walioa tu kwa sababu dunia inasema unapaswa kuoa. Lakini anaishi na mke hajitambui. Hajitambui kwamba yeye ni baba wa familia. Hajijui yeye ni nani. Hujawahi kuona unakutana na mwanaume baba wa familia, kabla hajaoa alikuwa anakula kwa mama ntilie, anachoma nyama kwa mchoma nyama, anarudi saa 6, anafanya kila kitu. Ni kawaida kwa bachela, ni kawaida. Ameoa bado hajafikia level ya kujitambua kwamba sasa ameoa. Unashangaa anamwacha mke ndani, anaenda kula kwa mama ntilie, anaenda kwa mchoma nyama, anaenda. Sisemi sisi ambao tunafanya biashara huku, tunafanya kazi huku, hatuwezi kurudi majumbani, ni haki, tule hotelini, tule kwa mama ntilie. Nazungumza mtu ambaye anatoka nyumbani, alafu anaenda nyumba ya 5 kwa mchoma nyama. Anasema nikatie kilo 1 nichomee. Mchoma nyama anasema kwani mama hayupo? Anasema hayupo, amepika matembere, mimi huwa hatu hivi kabisa na matembere. Amepika matembere, mimi hatuendani kabisa. Unajiuliza umeshindwaje kuileta ile nyama ibadilisha na matembere nyumbani mpaka uichome peke yako? Ina maana unataka kuniambia ulioa mke sungura wa kula majani, wewe ndio fisi wa kula nyama. Yaani yeye na hangaike na majani, wewe ule nyama. Kosa sio la kwako, kosa kichwa chako hakijafikia level ya kujitambua, hakijafikia level ya kujua wewe ni nani. Kujitambua ni level nyingine, haihusiani na kiwango cha cheti cha elimu ulicho nacho. Akiwa kijana alikuwa anarudi nyumbani saa 6, saa ngapi, anacheza bao kwa kete hii, kwa kete hii, kwa kete hii, kwa kete hii. Saa 2, saa 3 ni sawa. Anasogeza muda, kitanda kule kimenuna, hakina mwenyewe. Ameoa bado.
Hajajitambua kwamba sasa ni baba wa nyumba, ni baba wa familia, ndio comforter wa mwenzake. Mwenzake aliacha wadogo zake na mama zake na wazazi aliokuwa na sosho nao, wa kusosho naye sasa ni yeye, ndio wacheze, wacheke, wafanye nini. Ameacha yote hayo. Unashangaa saa 1 yupo kwenye bao, saa 2 anacheza bao, saa 3 yuko kwenye karata, saa 4 yuko pale nasukuma, naingia kingi, naingia kingi, naingia kingi. Mke wake yuko peke yake pale anaangalia TV, yuko na tamthilia, yuko na nini, anaangalia muda, sijui atarudi saa ngapi. Chakula kimepikwa, awashukuriwa wa China waliotuletea mahotipoti, vinginevyo watu wangekuwa nakula viporo vigumu kama matofali. Lakini ashukuriwa ametuletea mahotipoti. Yeye yuko tu pale kwenye bao na kura kubwa, naondoka nayo natakata, naondoka na kubwa natakata, na kura pale. Hivi huyu mwanaume anajitambua huyu? Kama unapenda bao, kama unapenda karata, kwa nini usimfundishe mkeo ili baada ya kula mfungane ndo mkalale? Asubuhi kama mmoja hakurizika, mnaamka saa 11 mnafungana, mnafanya maombi, mnatawanyika kwenda kazini. Kama unapenda hivyo, fundisha mkeo. Sasa wewe unakazana tu, unatakata na kura kubwa, naondokana. Endelea kutakata kura kubwa, wenzio nako wanatakata kule. Wataondoka na kubwa, watatakata, wataenda. Ndio utakuja kushangaa vinazaliwa vitoto vina matege wakati we miguu imenyoka. Vinazaliwa vitoto vina kichwa cha tikiti wakati we kichwa chako cha papai. Unajiuliza, hii imetoka wapi sampo hii? Ulipotakata kule na wenyewe wakatakata kule. Acha ushamba. Kujitambua. Mwambie jirani yako jitambue. Mwambie jirani yako fikia level ya kujitambua. Nimalize kwa mfano haka, muda wangu umeisha. Umewahi kukutana na mwanamke ambaye hajitambui? Yaani hajitambui kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu. Yaani kalipokuwa kasichana, kalikuwa kanaishi ovyo ovyo, kana kwenye vibaraza, umbea, be, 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 be. Kusema wanaume, yule suruali yazimkai, ni halali. Ndio mazungumzo ya mabinti. Ameolewa, hajajitambua kama bado ameolewa sasa, anafikiri bado ni bachela. Muda unafika wa kupika, yuko kwenye vibaraza vya watu. Inafika saa 6, saa 7, saa 8 mpaka baba anarudi, anasema anakuta vitoto tu viko nyumbani vimeshika tamaa. Mama yuko wapi? Yule kule anacheka kule. Amepika chakula. Hey, jiko halijawashwa kutoka asubuhi. Kamuita, unamuita. Hey, umefika? Hey, saa ngapi? Sijui saa hizi. Sijui saa ngapi. Bwana nasikia njaa. Oh, saa ngapi sasa? Saa 8. Hey, ila kwa kweli muda unakimbia jamani. Hey, saa 8. Sijui sasa nitafute matembele, sijui nitafute kitu gani. Ndio mwanzo wa wanaume kutoka kwenye nyumba kwenda kula kwa mama ntilie. Maana mtu amehenya na kazi, amechoka na njaa, unazungumza habari za kwenda kuchuma matembele na ulikuwepo nyumbani. Ndio maana wale ambao bado hawajaokoka wanaume, anatafuta kamchepuko ka kupumzikia. Yaani kwako wewe ukienda mbembe mbembe, mwenzako kule kuku zinaiva, mwenzake kule wengine kinaisha. Mwisho nasema ameniibia mume, ameniibia mume. Watakuibia kweli mpaka uitika abe, kwa sababu hujitambui wewe ni mke wa mtu. Unaishije mwanamke kwa hasara hasara namna hiyo? Hujitambui kama wewe ndio mlinzi. Biblia inasema limetokea jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda. Hasa leo Mume wako anasema jamani, unajua chakula cha Bwana hatujashiriki kabisa kukumbuka mateso ya Yesu. Unaanza mimi kwa kweli, mimi kwa kweli. Ataenda kutafuta kwenye makanisa mengine yanayoshirikisha chakula cha Bwana ambayo hayaidai cheti cha safari wala cha nani. Maadamu na mdomo wa kulia chakula cha Bwana, wanasema karibu. Utapoteza mshiriki wako, anaenda kushiriki vyakula vya Bwana kwingine. Naongea na watu wazima.